Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Baraza la Mamlaka ya Mji Mdogo wa Mlowo mkoani Songwe wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha mbalimbali za miradi ya kimaendeleo. Na mwenyekiti wa baraza hilo Anna Mwasaka ametoa pongezi hizo wakati wa kikao cha baraza hilo kilichofanyika mapema hii leo Januari 27, 2023.
Nishukuru pia kwa niaba ya baraza hili nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wenzangu walivyosema kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya kwenye mamlaka yetu. Kuna neno moja linasema hivi, mbeleko ya mama haijai kudondosha mtoto. Rais ni mwanamke, anajua kubeba mtoto. Sisi mamlaka Mlowo ni watoto wake. Yaani mbeleko ya mama hata ingekuwa imetoboka katikati, yaani juu kuna kamba na chini kuna kamba, katikati pale pametoboka. Ile kamba itashika shingo na ile kamba nyingine itashika miguu, mama atabeba kuni kichwani na mizigo mingine, safari itaenda. Kwa hiyo mama ana uwezo mkubwa, anafanya mambo makubwa. Mambo haya yana ushahidi kama wenzangu walivyotangulia kusema. Ukitaka uone shule nzuri iko Kisimani Sekondari. Ukienda pale unauliza hii ni sekondari au ni chuo? Yote hayo mama amefanya, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana. Lakini kama haitoshi sasa, kuna shule ya sekondari Ivwanga. Hizo ndio shule ambazo zimefuata kwa mwaka jana. Ameleta fedha, madarasa 10 yamejengwa mazuri, hayana mfano. Ukienda pale utafikiri kama ulienda miaka miwili nyuma, ukienda pale utafikiri labda umepotea, sio sehemu ile. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini shule ambayo kwa mamlaka ni vitongoji ambavyo ni vya pembeni kabisa na Mbala, kuna shule nzuri imejengwa pale. Yaani ukifika unauliza hivi huku ni mjini au ni kijijini? Lakini ni kazi ya mama, anajua watoto wake wapo kule na shida ya wanafunzi kuwa wengi madarasani aliitambua, akaleta fedha. Lakini mimi na wenyeviti wenzangu tumeshirikiana vizuri kuhakikisha kwamba miradi ile haikwami, inafika kama yeye alivyokusudia. Na mengine mengi kama wenzangu walivyosema, tunaendelea kushukuru. Lakini chini ya Chama cha Mapinduzi mnatusimamia vizuri, mnatushauri vizuri, na sisi tunafanya kazi nzuri kwa wananchi ambao wametupa ridhaa hii. Hakikishie mama kwamba mamlaka ya mji wa Mlowo tunashukuru kwa miradi yote na yote imefanyika kwa usahihi. Baraza langu linasimamia vizuri kabisa na miradi mingine iendelee kuwepo. Lakini kikubwa ni kituo cha afya ambacho tunahangaika nacho sana. Tuna wananchi wengi sana, lakini tuna zahanati ambazo haziwezi kumudu wala kukidhi mahitaji. Kwa hiyo tunaomba sisi kama mamlaka tunaendelea, tulikuwa na bajeti asubuhi ya mwaka wa fedha, lakini tumetenga fedha ndogo shilingi milioni 30, wala haiwezi kufanya kitu chochote. Lakini tunategemea kwamba tutakuwa na wadau, tutajitahidi. Tunaposubiria serikali, basi na sisi tutaanza. Nafikiri tutakaa na wenzangu tuangalie nini tufanye, hata kwa kutafuta wadau ambao wako kwenye mamlaka kama vile wafanyabiashara tunao. Najua hatujawaita, sasa tunataka tufanye mkakati wa pamoja, tuwaite ili kazi ile iendelee na tusimwangushe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe.